Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Arusha wamefanya operesheni maalum katika eneo la Kisongo wilayani Arumeru mkoani Arusha na kukutana na aina mpya ya wizi ambapo imebainika kuwa kumekuwepo na mtu ambaye anaiba maji kwenye mita za wenzake na kusababisha bili kuwa kubwa kwenye mita hizo.
Naitwa Julius Saitore.
Ehe.
Naona ili tukio sio la leo wala sio la jana wala sio la mwaka huu, kwa sababu
Hapa.
ili mita ni la kwetu, na uwaga kila jioni naangalia unit naacha unit ikiwa 10, nikija nakuta imeshakuwa 20 na sijatumia maji. Ndio tukafuatilia, nilipigiwa simu usiku saa 11 ndio nikakimbia hapa, nikakuta kila mita inazunguka. Nimepiga picha, tukamkamata mtu ambaye alikuwa anaunga ambaye anaitwa Saruni na iko hapa, ndio mlinzi hapa. Tukafuatilia maji zimejaa kule, na ukiangalia ile bomba haijachimbiwa jana pale, imechimbiwa kuanzia mwaka juzi. Sisi wao tunalipa bili kubwa kweli, na hatutumii maji, tunatumia tu maji ya nyumbani. Kwa hiyo ndio tukafuatilia, huyu mlinzi ndio ametuita baada tulipomwambia kwamba tuchunguze haya maji. Anaenda kwa matofali, kwa hii kiwanda matofali. Kwa tatizo niligundua kuanzia mwaka jana, baada nilivyokuandikiwa bili hii ikachukuliwa, hii mita ikachukuliwa, nikaenda nikafuatilia, nikaenda nikakilipia, wakaja akanirudishia, na sikuitumia maji. Nimelipa bili ya 450,000 mara kwanza, juzi tena nikalipa 500,000 na 530,000. Niliwafuatilia akaniambia matumizi ya kwenu, matumizi ya kwenu. Nikafuata kwa sababu mimi maji ni wa bosi wangu, lakini mimi ndio meneja yake. Bosi akaniambia utalipa kwa sababu nyinyi mnatumia maji. Nikamwambia hatutumii, tunatumia tu kidogo ya hapa nyumbani. Ndio tukalipa hiyo. Sasa tukaanza kufuatilia, tukakuta mpira kila siku iko pale. Nikakuta mara maji inavuja hapa. Hapa. Inavuja hapa, hii hakuna. Inavuja hapa. Nikashangaa, nikasema nikaigusa. Ndio sasa tukaanza kuchunguza, tukaja tukaikamata sasa huyo jamaa ambaye anaunga hapa. Kipindi za nyuma nikitumia kama mwezi nalipa kitu kama 10,000. Baada ya mwezi mmoja nililipa zaidi ya 200,000. Zaidi ya 200,000 ndio nikaanza kushangaa kwamba kwa nini hii bili inakujaje? Mpaka bosi wangu akakataa kulipa, nikalipa mimi mwenyewe, nikashindwa kulipa akaja kuchukua inani, bosi akafuatilia mpaka kule. Nikamwambia peleka hela kule, ninadaiwa hela nyingi sana, nisemekana tumetumia, nikawa nisitumii mimi moja kwa moja. Kawa natumia haya pale sheli kwa sababu nakaa hapo sheli. Kawa natumia pale sheli. Kwa ajili ya nyumbani tu, mimi sina shughuli nyingine, nyumbani tu.
Sisi kama mamlaka ya maji tunasoma matumizi ya mita unavyotumia. Tunasoma mwezi huu ziko namba ngapi, baada ya mwezi mmoja zimefika namba ngapi. Baadaye zile tofauti tunatoa, tunazidisha, ndio inakuwa bei yako ya maji uliyotumia. Ni kweli mwananchi anakuja analalamika kwamba mimi nyumbani kwangu sina matumizi ya kiwango hiki, lakini tunamwambia mbona mita imesoma, wewe umetumia 400,000, sasa haya maji yamekwenda wapi? Tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii, hujuma hii iliyofanyika hapa, natoa wito kwa wananchi wengine maeneo mengine, bili yako inapokuwa kubwa, wewe usilalamikie AUWSA. Hebu fanya ufuatiliaji, kwa sababu hapa kuna mtu mmoja anapanda kwenye migongo ya watu wenzie. Wenzie wanapelekewa bili ya 400,000, yeye labda anapelekewa 0 au shilingi 10,000, lakini kumbe anaunganisha maji, anatoka kwenye mita ya mwenzie, mwenzie analetewa bili, yeye hiyo alipi. Kwa hiyo hili swala ndio tunaloliona hapa, na hii ni hujuma kama zingine, ni wizi kama umeiba tu wizi mwingine, na sheria ya maji iko wazi. Sheria na kifungu namba 61, faini yake ni mpaka milioni 50 watu wanaofanya hujuma hii. Kwa sababu huyu kisha watesa wenzio analipa 400,000, anakuja analipa mwezi mwingine 400,000. Nafikiri hata alikuwa haoni maana ya kuwa na maji. Unalipaje 400,000 wakati matumizi yako ni 20,000? Kumbe yeye anafyatua tofali, anauza, anapata faida nyingine.
Kwa hiyo hili swala tunalifuatilia na huyu mtu lazima afikishwe kwenye vyombo vya sheria na awajibike kwa upuuzi huu ambao amefanya. Ni kweli sisi kama mamlaka tuna wateja karibu 120,000. Hatuwezi kuwapitia kila mmoja tukapata tatizo gani linalotokea. Kwa hiyo mimi na washukuru sana hawa wananchi waliofanya udadisi kwamba kulikoni hiki, na unaona wamepata majibu hapa. Tunaomba hili liwe fundisho na kwa wengine na kwa wale wanaotusikia, wanaotuona, basi wafanye hili zoezi. Sisi pia kwa kupata fundisho hili tutajaribu kupitia, ila hatuwezi kupita kwa wateja wote 127. Idadi yetu haitoshi. Hili litawezekana kama wananchi kila sehemu watatusaidia. Naona tulipopata taarifa tumekuja, mmeona nyewe wenyewe, na tutashughulika ipasavyo. Hilo ndio ahadi ambayo tunawapa wananchi wa eneo hili la Kisongo kwamba huyu mtu tutashughulika ipasavyo. Na ninaomba tu wale ambao mmelipa hizo bili za 400,000, kwa kweli mnastahili kuja kurudishiwa kiasi chenu kwa jinsi ya baada ya huyu kulipa hiyo fidia.
Kwa majina naitwa Joyce Justini, ni afisa mtendaji wa kijiji hichi cha Ngoko, kata ya Mateves. Tumefika kwenye eneo la tukio ambalo linalalamikiwa kuwa na changamoto, na pia nipende kukiri kwamba kumekuwa na malalamiko mengi sana yakifika ofisini kwa hasa juu ya mamlaka ya maji ya RUWASA, wakilalamikia swala la bili ya maji. Wengine wanalalamika maji hayatoki, lakini bili inakuwa ni kubwa. Lakini kutokana na tukio la leo tuliloliona, tumepata ufumbuzi au tumebaini kwamba changamoto nyingi zinazotokea kwa wananchi kubambikiziwa bili, kuna watu ambao si waaminifu au si waadilifu katika jamii ambao wanafanya hivi vitendo kama tulichokiona kwenye swala zima la huyu bwana ambaye anaiba maji, anatumia kufyatua matofali na mengine pia wananchi baadhi wanakiri kwamba anayauza. Kwa hiyo rai yangu mimi kama mtu wa serikali, natoa rai kwa wananchi na jamii nzima, wawe waadilifu, wasipende kufanya vitu ambavyo si sahihi, ambao wanaenda kinyume au wanavunja sheria za nchi.